Mume wangu rafiki yangu pole. Namwekea hapo, namuuliza, na utaoga ama utakunywa kwanza uji? Hata kama una uji wa sukari umekaa hivyo lika hilo. Akamwambia nitakunywa uji kwanza. Akamwambia haya, karibu mama. Wana wote wana wewe. Uko tete chai ngwati kama bichi basi chapa pe. Eh? Unafikiria atatoa? Atatoa?
Hawezi.
Hawezi. Hawezi toa tena hata sumuni. Anasema leo sina pesa na anakaa na hana. Na ukweli wanaume ni vichwa ngumu, hana. Wanaume usiwaone hivi hawa wanaume wazee unaona hapa. Hawana. Hata ule amenyonga koti pale akiamua hana monge ni hana. Akina mama, turekebishe nyumba zetu. Turekebishe wakina mama kuvaa. Leo nataka kwanza nizungumze akina mama. Kuvaa kwetu kunawafukuza waume wetu. Akina mama, halo. Halo. Yani agotigete mambi ne stocking motu. Agotigete ne stocking motu. Na ne mna kuri na mara kwa ne stocking ngoreteki. Halo. Asa hapo mo ukwana isene mama teno maini. Huwezi sema. Yani agotigete ne stocking motu ga. Yani muna kwanya na rete motu ko iga. Mozo obo mo gasomo gima. No gosungo kane chingoko ne chimbori. Yani mpaka hivi kote kachimbori maite chisende. Ushaiburuta kondoo usikie vile ukibaki unanuka kondoo. Alafu una expect jioni akikuja na kupata bila alikuacha. Obegete yango limwero. Eh? Limwero nabona mogondo okoru. Who told you? Weta isiko kale moyo kwenye kande gesibeti buya iga. Wacha niongee lugha ya nyumbani. Esibeti buya iga. Agotacha muno omonto, yani omwana obyari tumogaso. Ai kwa mana otaruria magoro na fuata fuata na nchina nyuome tu ngo kongaina. Ogoti kumogaso igoro. Esipi. Eta nonye kirisi kerigie chombe akoraki. Aka buya iga to wasa ko yaka muno monto chokaranga. Ya. Yani okweti buya iga akabuya. Aga basi ni kali ka go buya iga na ya kayanga kali waka okara moreta buya iga. Tiakonya andi tiana rakwa. Umaete sometimes aba baka baba bagutungaina. Abangina bonsi bali morege aba baka baba bagutokoraki. Bagutungaina. Ana ategeta yo beko omwerero. Ogochi konyora ya korigiska tabetiki. Tabegeti mwerero. Rino okora lige kayanga kayanga ka fitting buya iga kwara koraki. Kwara mostua. Wako tayo mato maka nogenda nche nonda. Oh, asiki yule.
Mita bend, mita bend.
Oh, pole. Anasema nasema hivi. Akina mama, tujue kufanya nini? Kuoga. Tujue kuoga. Utoe hiyo stocking wapi? Toa kwa kichwa. Akikuja pale hata kama umenyoa vile huyu mama wa kwangu amenyoa hapa. Hebu simama mamangu. Hebu simama tu. Simama tu baba. Simama. Si anarembeka?
Kabisa.
Si ako mrembo? Na amenyoa tu nywele yake vizuri. Sasa wacha akuja kupate uko na stocking. Na ile yanga, na ile nguo inafagia hivi. Unatembea mpaka unajua sometimes kuna viatu hata ukivivaa miguuni vinapanga kutembea kwako. Wacha kuvaa rubbers 24/7. Anapo akienda huko anapata mtu amekanyaga kama peacock, anatembea ndege ule ambuni. Anasema, na kwani mke wangu ako na kasoro gani? Unajua anaanza kujiuliza na hizi kukuambia saa zingine. Waume wetu si marafiki wetu. Wewe hukuoa rafiki, wewe ulioa nini? Ulioa mzee, so anakuogopa. Vaa vizuri, ng'ara, oga, badilisha mavazi. Hata ile ingine unabadilisha vizuri. Hata akija anapata uko na kuna kaarufu kama nukato kazuri. Anajihisi amefika wapi? Nyumbani. Akina mama, wacha kwanza kupika. Unajua Ukikuyuni, nimekaa kule Nairobi sana maeneo ya Wakikuyu. Wakikuyu mko hapa. Adwa nyumba ni wangapi wako hapa? Adwa nyumba, adwa nyumba. Ehe, adwa nyumba, adwa nyumba. Kuna vile wao hupika wanaitanga mashakura.
Mashakura.
Mashakura. Na mashakura kengine na gongo. Mama leo wazee mtulie tu, yenyu inakuja. Kasoro zenyu ziko. Mashakura, mzee anataka chakula nini? Kizuri. Wacha kuweka Nilienda Ukikuyu napika hivi maharagwe kwa mahindi, analeta cabbage amekaranga, amechanganya, arudi alete viazi aweke, halafu kimekaangwa sasa, halafu kuna kamchele kako ndani. Hicho chakula unakihitaji?
Mokimo.
Ati inaitwa bosho.
Mokimo.
Sasa hiyo ni bosho kweli? Ati ni nini? Hiyo ni maharagwe, mahindi, viazi, cabbage na kamchele.
Mokimo.
Unahitaji hiyo iko cha chakula?
Mokimo.
Getoero. Ati wao wanaita getoero. Sasa utahitaji hicho cha getoero kweli? Mwanamume Mkisii atakula? Eh? Yaani ataangalia hivyo ashangae, alafu akienda pale pembeni anapata kuna mwenye amekaranga. Kasukuma hakana hata nyanya, lakini kamekarangwa nini? Vizuri. Alafu analetewa na kaugali na maji amekaribishwa, hata furahia. Hata ama.
Ataenda
Unafikiri kwa nini wanaume wengi wanakula hotelini? Kwa sababu mashakura iko wapi? Getoero iko wapi? Getoero iko wapi?
nyumbani.
Nyumbani. Sasa wewe ukipika kagetoero, kuku unapika unaweka supu. Eh? Omo tungi ya supu, alafu unamwekea. Alafu unajua kuku asikaangwe vizuri, anakaa maji maji, si ndio? Anataka kanyanya, karoiko kidogo ili ajihisi yako nyumbani, si ndio? Mwanaume ni wapi?
Tumbo.
Mwanaume ni tumbo. Yes, unasikia vile anajibu haraka kwa sababu anajua mwanaume ni tumbo.
Tumbo.
Na tumbo za wanaume ni ngapi? Hiyo ingine tutaongea kesho.
Mbili. Asante.
Alafu namaliza, wamama, tafadhali unakolala nyumbani kukue kwa wapi?
Sawa.
Kusafi. Mwanaume anapenda kuona nyumba iliyofanya nini? Nyumba iliyo safi, sio nyumba. Kuna mwanaume mmoja aliniambia kitu. Unaingia nyumbani, unapoingia tu nyumbani, yaani harufu ya mkojo, unajua watoto wetu wanakoja. Hiyo ni nature, si ni nature?
Ndio.
Unaingia nyumbani harufu ya mkojo na kupiga puani, pufu. Yaani hiyo nyumba anachoka, anashangaa hii ni nyumba ama ni nini ya mbuzi. Alafu akienda huku pembeni, anapata yule wa pembeni alileta hata spray akafanya nini? Akafanya kidogo kidogo. Hata akikuja nasikia oh, hapa ndipo. Alafu namwambia karibu, anasikia raha, anasikia enyewe. Kakoti anatolewa, hata tu viatu anaulizwa nikutolee viatu. Unasikia vizuri. Nikisema nakutolea viatu unasikiaje baba?
Raha mstarehe.
Yaani hata nikikwambia pole kwa kazi, unasikia raha rohoni.
Nasikia vizuri sana.
Nasema hapa ndipo natulia.
Nimepata.
Nakwambia ai baba tulia. Pole kwa kuchoka.
Nashukuru.
Karibu nyumbani. Hata kama hukupata kesho utafanya nini?
Utapata.
Unasikiaje? Wacha upatane na mwana mama mwingine akuuliza, sasa umekuja mkono tupu, watoto wako wanikule.
Kwani mimi ni chakula?
Kwani mimi ni chakula? Tutafanya hiyo maisha itakaa kweli? Lazima tutafute wamama mbingu ndogo wapi?
Nakimbilia nyumbani.
Nyumbani mwetu. Lazima ukuwe tayari kumwombea mume wako liwe liwalo, awe mbaya awe mzuri. Mwombee mume wako kila kuchao. Anapoondoka, wacha mibaraka. Unajua by the way, kina ladies, wacha niwaambie wamama mko hapa. Do you know a lady anaweza kukubariki na akulaani? Hilo mnalijua? Unaweza zungumza asubuhi. Wewe enda. Hata wacha gari kugonge huko. Unajua atagongwa na gari. Unajua hivyo? Mama mdomo wake ni wa mibaraka hata kumuliko mume. Mama unapomwombea unamwombea mume wangu, yaani unapotembea na Mungu akulinde. Yaani popote mume wangu alipo, Mungu mtunze baba wa watoto wangu, akirudi nyumbani salama nitalishukuru. You know, Mungu anambariki. Lakini unapomstress, yaani anagongwa na butua, hata watu wakimwona wanajua tu amegongwa na nini? Ako na stress. Wakina mama jamani, si turekebishe manyumbani mwetu. Tukue, unajua wanasema a lady is a heart of a home. A lady is a heart of what? A home. Kesho tutajua kina baba ni akina nani. A lady is a heart of a home. And when the heart stops pumping the blood to the veins, nyumba inafanya nini?
Naporomoka.
Mwili unafanya nini damu isipogonga vizuri?
Nakufa.
Huu mwili, huu mkono utafanya damu isipogonga?
Sasa kama wewe ni roho unayegonga nyumbani tu kutu kutu, ukisimama, roho ikisimama,
Mwili unakufa.
mwili unakufa. Na ujue baba yuko katika ule mwili.
Mwili
Usifikirie watu wamevaa makoti wako na nguvu, hawana haki, hawana. Lakini sisi tuko na nini? Tuna nguvu. Mchungaji anapojitayarisha kuja, tuna nguvu kuwaliko. Kwa hivyo kama tuna nguvu, sisi ndio roho ya kugonga damu kwenye veins za mwili. Gonga damu vizuri kwa mwili wa nyumbani. Ukigonga mwili vizuri, damu ikigonga vizuri maeneo ya watoto inakuwa salama. Ikigonga vizuri upande jikoni, mambo ni shwari. Ikigonga kiroho, mambo yanakuwa shwari zaidi. Manake roho inagonga nini? Inagonga vizuri. Ukisimama tu kugonga, basi veini moja haitafanya. Unaanza kusikia huu mkono unaganda, huu mguu haufanyi kazi vizuri. Ni kwa sababu roho inafanya nini?
haigonge
Ina shida. So tujaribu sana kina mama tuwe wasafi. Na mwana, nilisikia pastor juzi ametuambia ati nywele zetu zinanuka.
kweli. Hamuoshi, mnafunika.
Hatuoshi? Yaani tunafunika na hatuoshi.
Ndio
Na unaunga pasta mkono.
kabisa.
Unasikia kina ladies wetu tunaambiwa sisi tunanuka nini?
Nywele,
Nywele. Alafu rudi uweke stocking. Una expect nini natoka hapo?
uvundo.
Yaani wacha niwaambie ladies, mwanaume anataka nyumbani, akifika nyumbani angalau akikukuta usivae mwerero hiyo nguo kubwa, anataka akikuja nyumbani. Wacha niwaambie, unaona hata hao wazee wako hapa, hawa wanajiona wanaona wako na movie, wanataka vitu vizuri. Mama unasikia? Mzee anataka kukuona, hataki kuona vile umezeeka. Anataka kuona yule msichana aliyechumbia enzi zile. Anataka angalau kausu kako kamenyoka, akija nyumbani anasikia enyewe huyu ni mtu. Ukapeke kerebi kama tu konsi. Oh. Kerebi paka kwa kitanda, kerebi jikoni, kerebi mogondo. Sasa nani anasaidia mwingine? Angalau osha kichwa tusinuke. Angalau ugonga damu kwa mishipa ya nyumbani ili tuishi salama. Mungu wa mbinguni awabariki.
Amen.
Kesho nitawapa mafungu ili tuandike. Tuombe. Sawa. Niambie. Unajua lazima unigonge. Sawa, umeruhusiwa.
Umesikiaje mwanadada akisema? Umesikiaje? Umesikia poa?
Ndio,
Angapi umesikia poa? Ngoja nikwambie. Niliwaambia tu juzi kwamba nyinyi hamjui maneno. Ngoja nikwambie maneno hujui. Ruthu 3:3 inasemaje? Ruthu 3:3. Ruthu 3:3 inasema, Pastor. Pastor ana vituko.
ndio, nasema ukweli.
Pastor, unasema nini hiyo? Unataka kutusi watu hapa?
Hapana.
Eh?
Basi wewe oga.
Patie mic bwana, patie pastor mic. What is the problem with you people? Mic, hebu si unakaa na mic na usomi. Soma. Inasemaje sasa? Sikiza. Inasema, sikiza vile inavyosema.
Basi wewe oga.
Basi wewe fanya namna gani?
Oga,
Ujipake mafuta.
Tafuta chiki na wewe. Unajua kuna wakati mwingi tafuta chiki bwana. Tafuta steel wire. What is the problem with this? Sasa unakaa mchafu aje kama Fatuma. Kama ufagio. Anasema sasa fanya namna gani?
oga,
Oga.
Ujipake mafuta.
Kisha usijiachilie hivi uparare kama mabati.
Ujivike mavazi yako.
Sikiza. Kitu cha kwanza ufanye namna gani?
uoge,
Uoge.
Oga.
La pili ufanye namna gani?
Ujipake mafuta.
ujipake mafuta.
Ujipake mafuta. Na wewe tafuta hata hiyo inaitwa gani? Naitrusi, tafuta hata hiyo inaitwa gani? Hii inaitwa kimbo nayo.
Tumbo.
Yaani mnapizana na sukuma hiyo. Wewe tafuta, yani tafuta, yani unashindwa. Unashindwa. Sasa hoga, alafu kisha baadaye jipake mafuta mazuri. Na iturusi, kuna mafuta inaitwa gani?
Fair and Lovely.
Hata kalotion kazuri hivi.
Kuna ingine inaitwa kumalizia malizia. Leta kitu kile wanamalizia malizia, kwa sababu wanawake nisalimie, kwa sababu nyinyi ndio mnajua haya maneno.
Kaspray hivi. Kaspray kadogo.
Wajinga sana. Wacha nikwambie sasa, ngoja angalia. Tafuta hiyo, ukileta umalizie ka spray F F F, alafu unuke vizuri, yani unukie vizuri.
Kadogo.
Ili kisha baadaye alafu anasema
Lakini pastor, lakini
kama ifanye tupa.
pastor unajua. Unaweza paka spray nyingine na unajua unaweza paka spray. Inaweza kuwa kadumu.
Si dumu, si kadumu, kadumu kanaua. Unajua? Alafu anasema maliza basi, anamaliza kusema namna gani?
Ujivike mavazi yako,
Ujivike mavazi yako mazuri, yani vazi lako lile ambalo unaliamini, isiwe kwamba ni vazi ambalo ni la bei, lakini ujivike vazi ambalo hata likiwa ni la mtumba, lakini ulipige pasi vizuri, na wewe kara matching iwepo, sio kara
kisha
Brushing.
classing. Kara classing, alafu unaanza sasa kutembea na yellow na green, alafu unavaa ingine iko yaani unapata kwamba zinalumbana, kara zinalumbana kwenye mwili wako.
Navaa yellow na green.
Unakaa kama zebra, zebra iko sawa.
Pastor, hapo umewekelea zebra.
Unaandika zebra crossing. Sasa mpaka na wewe, sasa wewe hii ni mbaya wewe.
Pastor, tafadhali.
Ati mama miaka yote hujawahi oga. Mama unakaa miaka yote ulitoka shambani kuchuna chai, majani chai, hapa hakuna majani chai.
Sawa.
Ulienda umetafuta mboga, umekuja yale maji uliosafishia mboga, ndio unatawadia miguu. Alafu acha waro pili sinaye. Yaani unanuka.
Lakini si pastor, nikileta mata hii inaonyesha niweke miguu hivi iko sawa.
Hamna. Mtu aingie kwa maji, aingie majini, ajisugue mwili.
Afanyeje? Neke nyori.
Sabuni, hata sabuni inaitwa, hii sabuni inaitwa Makima. Unajua hii Makima hii inaitwa makazi.
Siku hizi tuko na sawa.
Makazi.
Siku hizi kuna sawa.
Kama hakuna sawa kwako, unatafuta makazi. Makonge ilipotea. Nani aliona makonge? Makonge iko. Chukua makonge. Oga vizuri.
Ati anauliza kama makonge utakuwa na upele.
Ndio unapoteza upele. Makonge. Makonge, alafu oga vizuri. Kisha baadaye inasema alafu
Kisha uende kwenye uga,
hapo hapo imefikia kwa mamanzi. Wale ambao wanaotafuta, wale ambao wako market, wale ambao wako kwenye yani kisha ufanye namna gani?
Hapo sawa.
uende kwenye uga,
Uende kwenye ua.
walakini usijionyeshe kwake mtu yule, ila atakapokwisha kula na kunywa.
Lakini usisimame mbele ya jali kabla hajala.
Aha.
Yaani mkule kwanza. Na ukifika kama ni kumanga, manga mpaka uongezewe.
Aha.
Nikwambia usijifanye kwamba huli.
Si ile slay queen ati oh unaguzaguza hivi.
No. You eat properly.
Kigusi, eke gusi.
Kikisii ama Kiafrika.
Hapo sawa.
Alafu ukimaliza unamwambia niongezewe. Wacha ukule mpaka kushike mikono utakufa. Unaona?
Lakini
Akuzoee, ili akuzoee kwamba unakula hivyo. Ikiwa kuna kitu ambacho wanaume hawataki, mimi nilikuwa mmoja wao. Yaani mke wangu kitu ambacho namfurahikia sana sana sana. Kukutana mara ya kwanza aliniambia mimi nakula ni kuonyesha jinsi utakavyoendelea kunilisha. Wacha kujiduu na uko njaa.
Unakula unaacha kuku mzima saa kwa sahani.
Unaikula mpaka anasema kweli huyu amekula. Unajua msichana mmoja ameachwa kwa sababu ya tabia kama hiyo.
Unakuacha.
Amenunulia kuku, ameiguzaguza, yani ule ustaarabu mwingine ya malingo ya pesa 8, anajiduu kwamba hali.
Maringo.
Mwanaume akasema ni sukuma kwangu. Akaimaliza akamwambia wewe hatuendi pamoja. Unajifanya hapa. Na hata kuna wakati ambao unaenda hata ugenini, unajifanya kwamba huli. Na ila uko njaa. Mmoja ameenda kwa kina mke wake na akalala huko. Ujinga, sisi hatulali. Mimi sitalala hata ikiwa saa 8. Sasa unajua sasa akajifanya hali. Usiku amejifanya hali. Mama mkwe ameweka vyombo ameweka pale na kila kitu ameweka pale. Njaa ikamshika usiku akasikika sahani sikia pa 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 pa, kila kitu kikaruka. Wakikimbia wakakufikiria ni paka, wakakuta ni yeye ndiye anakula.
Sasa kuna vitu vingine ambao unajifanya kuwa starehe starehe. Kula mimi nikwenda kwa kina mke wangu nasema chakula niongezewe.
Ngaro.
Na kuna deni ambalo nilipakisha huko. Wakati nilikuwa namuoa, ile siku sikukula.
Ah ah. Yaani huku kule kwa nini?
Uoga.
Ulikuwa unaogopa nini na umesema tuache uoga?
Nilikuwa muoga kwa sababu nilikuwa najificha wako wananiona, nimekutwa peupe.
Ehe. Na wamekuwekea ugali. Na ni wa wimbi.
Chakula kingi na iwa wimbi na imewekwa ile uteo ile ya zamani naitwa ehe, mimi ndio nakata na kanyama.
Weke. Na umeambiwa kula. Na kanyama. Aha.
Ai, mimi ni mbaya na huyu. Niachie hapo. Maliza, maliza. Maliza hapo nasema namna gani? Inasemaje?
Ila utakapokwisha kula na kunywa.
Inamaliza atakapo kwisha kula na kunywa.
Nayo itakuwa wakati utakapolala.
Asante, wacha hapo. Yaani kiwa ujitokeze wakati ambao umekula. Sasa leta maneno yako kwa meza. Ongea, zungumza bila uoga, muulize kila jambo. Wacha kuona kila kitu kikiwa giza. Ona nuru mbele. Mwambie sasa ninakupenda ndio, lakini eleza kila jambo. Wacha kujifanya kujidudu. Na kuna hata wanaume ambao hawezi uliza msichana jina. Na wewe uko hapa miaka yote unakaa, umeingia university, umesoma high school, ulisoma, ukaingia premo ukamaliza, ukaingia high school, ukaingia university, ukaingia college.
Sio ni muoga.
Sasa wewe hujawahi ulizia hata mama yako. Umekuja hapa Kianja, umekuja kufanya kazi, umetoka Kisii, ukienda nyumbani mama yako anafikiri anahitaji aone wajukuu. Sasa tunataka wajukuu, leta watoto.
Lakini si pasta, mtu anaweza kuwa mshai. Sasa kama siwezi zungumza. Ah, pasta, kwani nafikiri ni watu wote wako wajasiri?
Kama hawezi jua kuongea, aniombe notes.
Aha. Sawa.
Notes aniombe.
Ona pastor notes, ona pastor notes.
Unajua kuna watu ambao yani mpaka mama yako anashangaa, yani akisikia kwamba eti Boya amekuja, anasema ako na nani? Eti ako peke yake, anaendelea kulima kwa sababu amechoka na maneno yako. Kila wakati. Wewe utaipata mmoja akwambie, when I remember you smoke beats me. What is the problem with you? What is the problem? Oh, na kuolewa. Maana kuna ikiwa wacha Biblia inasema nini? Kitabu ni cha nani? Kitabu ni cha Luka. Luka ni 20 mstari wake ni 35. Inasema namna gani? Luka 20:35. Sikiza. Sikiza. Wewe. Mimi sijakuja hapa kugonga mtu, lakini nimekuja nikwambie ukweli.
Luka ngapi?
Luka ni 20:35. Na 5.
Basi inasema, lakini wale wahesabiwao kuwa wamestahili kuupata ulimwengu ule na kule kufufuka katika wafu, hawaoi wala hawaolewi.
Inasema lakini wale wamestahili aje
Amen.
Makao ya ndoa. Ukitaka ndoa ni hapa. Unasikia? Onja ndoa sasa hapa. Hapa hapa. Ndoa ni hapa ulimwengu huu.
Pastor, ngoja.
Nini bwana?
Hivi nikiolewa leo hii. Yaani hivi mume wangu tukifika mbinguni mimi na yeye tumewachana.
Wewe ni ndugu na dada.
Na dada. Ach.
Makao mapya.
Haya, tufanye matengenezo sasa vijana.
Biblia inasema ya kwanza hayatakumbukwa. Unasikia? Sitakumbuka kwamba wewe ni mke wangu ama wewe ni mtoto wangu, ndugu na dada.
Aha. Aha. Katika Kristo.
Amen.
Kitabu cha Yeremia. Unajua kuna wakati ambao hii kitu inaenda kuisha. Yeremia ngapi? Yeremia ni 25 mstari wake ni wa 4. Soma Yeremia.
25
Yeremia 29 mstari wake ni wa 4. Biblia inasema. Na wewe sikiza Biblia inavyosema. Soma.
29:4 inasema, Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, awaambia hivi watu wote waliochukuliwa mateka,
29:4. Yeremia inasema. Watu wote. Watu wangapi? Watu wangapi?
wote
Watu wote. Ukiwemo. Wewe yuko. Wewe yuko pale. Sikiza vile anavyosema. Anasema
waliochukuliwa mateka, waliowafanya
waliowafanya
wachukuliwe toka Yerusalemu mpaka Babeli.
mpaka Babeli.
Jenga nyumba,
Sikiza, sikiza wanaume, kama wewe mwanaume huyu ana meli, greet me please, wave at me please. Jambo la kwanza, jenga nyumba.
jengeni nyumba.
Ngoja mimi nina explain.
Pole.
Ngoja nikwambie. Wacha kukaa nyumba ya ndugu yako miaka yote. Pale nyumbani ile nyumba ile jikoni uliopatiwa ukaoa, ukaolea pale, tafadhali enda jenga nyumba. Nakwambia, jenga kanyumba hata kama mabati 20. Wacha kutusumbua.
Wacha kutusumbua wewe mjinga. Jenga nyumba nyumbani. Amesikia? Ngoja nikwambie.
Amen.
Kuna wakati mwingine mami umeolewa kwa nyumba ambayo si yako. Unakaa kwa ndugu yako. Hapo ndio unasafisha hapa tao, hapa unaishi hapa tao ni hapa Kianja. Hapa hapa. Ndio unakanyaga varanda kwa ujasiri, varanda wenyewe. Mjinga wewe. Varanda ya mwenyewe. Unakanyaga varanda ya wenyewe. Kwa vivu zako zote. Nani nguo hapo unasema mama Nyaboke. Ataweka mama Nyaboke. Na hapo sio kwako. Ukifa ndio tutaona ama ukipata shida. Alafu tunaenda nyumbani, alafu tunaanza kuchanga mabati, miti, nini, na ukibaki unabaki mwanamke wa kijiji. Kwa sababu kila mtu alichanga. Wacha machezo. Enda nyumbani, jenga nyumba,
Amina.
Amen.
wacha machezo yako.
Amen.
Biblia inasema soma. Yaani kuna vitu vingine hata wanaume, ninapoona hata wanaume eti mnakuja pastor, kuna vitu ambavyo sitaki. Kuna vitu ambavyo mnafanya mimi sitaki.
Gani? Sema.
Niseme, wacha nitoboe.
Toboa. Toboa.
Harusi mnazotangaza na kijana hana hata kitanda. Tunamnunulia kitanda, suti tunanunua, tunanunua kila kitu, yaani everything.
Vijiko.
Huyo ni wa nani? Ni mwanamke atakayemuoa. Ni mwanamke wake au ni mwanamke wa kanisa?
Wa kanisa.
Kanisa.
Hata uko hapo ati sasa unalinga ati nimeolewa na kina boy. Unalinga kule na kuoa tulikuchangia. Yaani kazi yako ni hiyo peke yake. Wacha mchezo. Soma. Inasema
Anasema jengeni nyumba, jengeni nyumba, mkae ndani yake.
jengeni nyumba mkae ndani yake. Jenga nyumba mkae ndani yake. Alafu
Kapandeni bustani mkale matunda yake.
kapandeni bustani. Wacha maneno ya kuishi town, wewe hutaki kwenda shambani, hatujui tangu lini wewe ukienda shambani mchanga inakukataa, inanuka vibaya kwako. Kwa nini?
Pasta, makucha itaharibika.
Enda shambani, lima shambani, makucha yaharibike namna gani?
Makucha pasta itaharibika.
Hatuli makucha, hatuli nywele zenu, hatuli nguo zenu, hatuli sura zenu. Pua mnanuka. Kwa sababu wacha niwaambie ukweli, kitu tunataka ni chakula.
Pasta hapo umesema tunanuka.
Shambani, shambani. Watu waende wapi?
Shambani.
Shambani. Wakalime shambani. Hatuli nywele.
Tena si pasta lazima tukue warembo.
Urembo, wewe ndio unajua urembo. Mimi nilipokuwa mambo ya kusema eti ni nywele.
Unajua tumbo.
Ni nini kilichobaki sijaona ama nikupende haje? Unataka kujirembesha kila wakati. Namaliza bwana, wacha machezo yako. Maliza, maliza, maliza kifungo, maliza kifungo. Anasema, utamaliza?
Nimemaliza hiyo 5 ni 6 sasa. Oeni wake.
Oh! Sikiza. Wakimaliza kujenga wafanye namna gani?
Waoe.
Waoe. Wacha kukaa miaka yote wewe ukiona wasichana unatoroka. Utavunjika miguu. Unakufa kifafa kwa sababu yaani hata kusema mami nakupenda, yaani even to say, yani to recommend that you are smart today my dear.
Si kawaida.
That is simple statement, simple statement. A simple statement. Na wewe ukipenda pendeka. Ukipenda pendeka, yaani yale ya kupendeana. Mnyamuliko wa vitenzi walioenda shuleni.
Kwa vitenzi.
Ukipenda pendeka, wacha kusema kazi ya utinga sitaki, utatinga tinga miaka yote. Nakwambia kitu kilichoko, ukipenda pendeka.
Hapo sasa.
Chukua, yani
Yaani hata ukipenda na kigunia tu hivi unapendeka pasi.
wacha nikwambia. Uzia bidhaa wakati ambao viko na bei. Wacha kuja kuuza wakati ambao vimeanguka bei. Yaani
Amen.
Amen.
kuna wakati ambao
Ladies hello.
utaanguka bei.
Ladies hello.
Nakwambia muda unakuja ambao utaanguka bei, nakwambia. Utasalimia msaji sana wa wenyewe. Sasa akwambia poa sana. Naitwa nani? Naitwa Mary. Alafu nakwambia si nikutume. Wapi? Sasa wapi? Sasa hiyo mtoto wenyewe ametetemeka, anaona ni babu. Aweza kumwambia nimekupenda, yani kuna vile ninakuonanga. Unajua
Kuna vile unavutia.
kuna vile ninakuonanga, yani unafanya moyo wangu kutunda dudu. Alafu mtoto wenyewe anasema hebu sokoro.
Excuse me.
Kwa sababu umezeeka. Unajua kuna wakati ambao upendeki. Unajua kuna wakati ambao hata ukijaribu kuuza mnadani ukisema, yani unataka ufike miaka ambayo utasema sasa hamsa hamsa mia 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 mia.
Haileti.
Wakati huo utakuwa umeisha. Nakwambia uzia saizi. Maliza. Unasema wewe ukiolewa, wacha maneno ya kusema unapima upepo. Tuletee watoto kila wakati ulivyo.
Walete.
Amen.
Mkubwa, mdogo, mnene, mwembamba,
Amen.
Mweusi, mweupe.
Amen.
anafanana mama, anafanana anko. Wote watoto kama hao unawaleta wote dunia hii. Ndio unaheshimika. Unajua wakati ambao mke wangu alianza kutapika. Nikaambia mama, huyu anatapika, amekuwa mgonjwa. Mama akaniambia nimejua ugonjwa wake si wa kwenda hospitali. Oh, baba akaniambia wewe mjinga, toka huko. Unaambia mama kwa nini? Oh. Hata mimi nikakuja kugundua kumbe niko hai. Unajua ya?
Ulikuwa unadhani umekufa.
Wakati ambao wewe jamaa. Mungu awabariki jamani, tuonane wakati mwingine.
Amina.
Amen.
Asante sana. Mimi nawapenda mwa.
Si hata nyinyi mpendeke.
Mimi mnapendeka? Nawapenda mwa. Wajinga nyinyi hawapendeki. Simama tunapoenda kuomba wapendwa.
Amen.
Wangapi wamefurahia kipindi cha leo? Kesho tusikose, kuna mazuri.
Kesho usikose, kuna mazuri kesho.
Kesho ni moto.
Kesho umeenda nini?
Kesho tuko kule, tunataka kuangalia akina baba zetu kazi zao ni nini nyumbani. Akina baba zetu, kama wewe umejikuta uko hai.
Hapana, ngoja, ngoja. Ulipoolewa kazi yako ni yako.
Wewe mimi msaidizi mchungaji.
Kazi yangu kukutoa kwa njia, kukupatia nyumba tu, kulipia.
Kwani ngoja kidogo pasta, kabla tujaomba na kabla mmesimama hivyo pasta, ngoja kidogo, mbona una tatizo hivi?
Chana.
Yaani ukanitoa kwetu ukanipa choo, kwani ulisikia kwetu hakuna choo?
Hata jina la kuitwa bibi ya
Sasa hilo ndio unajiumia.
hata kuitwa mke wa
Yaani ngoja kidogo pasta, umeenda kwenye choo, chumba. Kwetu nilikuwa na jumba nzuri, mattress high density, lakini sasa umetafuta msaidizi wa kufanana nawe. Kwa nini kukaa kwenyu bila msaidizi?
Usiniletee.
Kubali, tuombe ili kesho tusikose.
Tuombe.
Kesho ni moto. Kesho moto umefanya nini?
Umewaka.
Yaani sasa ndio tunasongeza kuni zinawaka.
Asante sana.
Haya, tuombe.
Na tuombe.
Baba na Muumba, asante kwa sababu ya kutupa kibali, kutufunza jinsi ya kukaa nyumbani mwetu, jinsi sisi tutatengeneza mbingu ndogo ulimwenguni. Mfalme wa falme, asante kwa sababu watoto wako wamekaa tayari kukusikiza. Asante kwa sababu unaenda kufanya mabadiliko ndani ya familia zetu, ndani ya vijana, ndani ya kina mama, hata waguze wazee wetu, wewe wa vichwa, si vichwa vile vigumu, bali vichwa kusimamisha miji yao. Mfalme, hata kanisa litasimama milele, na ni katika jina kuu tunaomba na tukuamini. Mungu wa mbinguni awabariki.
Asante sana, tuonane wakati mwingine.